Katika Yohana ile sura ya 14 anazungumza maneno machache, nami nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ule mstari wa 16, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Nani huyo? Mstari wa 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Roho wa kweli anahitajika kwenye maisha ya kanisa. Magonjwa yanasababishwa na roho wabaya, lakini Roho wa Mungu huyu ndiye anayetia uzima katika kanisa. Ukikosa Roho Mtakatifu ni sawa na mwili bila roho, umekufa. Unatembea lakini umekufa, kwa sababu roho ya Mungu ndiyo inayotufanya tuwe hai mbele zake Mungu aliye, inayotia uhai ndani ya watu. Achana na uzima huu wa mwili, uzima wa kiroho, kuwa hai kiroho. Ni maombi yangu kwa Bwana, kila uliyemwamini Yesu kapewe roho yake, kwa sababu ukikosa roho wa Mungu wewe hauendi mbali. Tutakukosa mapema sana, hatutakuona kwenye safari hii, kwa sababu bila Roho Mtakatifu huwezi kuvumilia, maana Roho Mtakatifu ndiye anayezalisha hilo tunda ndani ya mtu. Bila Roho Mtakatifu huwezi kupenda katika levo ya Mungu, huwezi kumpenda Yesu katika kiwango kinachotakiwa. Roho Mtakatifu ndiye anayezalisha hiyo kipande. Bila Roho Mtakatifu huwezi kuwa mtu mwema, kwa sababu utu wema Roho Mtakatifu ndiye anayezalisha ndani ya mtu. Na bila Roho Mtakatifu wewe hauna nguvu za Mungu, kwa sababu nguvu za Mungu huwa zinaenda mahali kuna Roho wa Mungu. Ndicho Yesu anazungumza katika ile Matendo, anasema mtapokea nguvu Roho Mtakatifu akiwajilia. Lakini kama hakuna Roho Mtakatifu, hata nguvu ya Mungu hauna, una nguvu tu za babu yako. Sasa zikikutana na nguvu ya Mungu, ndio tunaona sasa nguvu ya bibi yako inakimbia. Tunaona unaanza kutafuta mlango hapo. Mwenzetu tena anatukimbia humu ndani. Roho Mtakatifu anapokuja kwa mtu, ni serikali ya mbinguni imekuja kwa huyo mtu. Mbingu zimemhakikisha, zimekubali. Alafu Roho wa Mungu anapokuwa ndani ya mtu, hakuna roho zingine zitakaa mle ndani. Huwezi kuwa na nguvu za Mungu bila kuwa na Roho wa Mungu ndani yako. Huwezi kuwa na nguvu, nasema na nguvu za Mungu wakati hauna Mungu, hiyo haiwezekani. Kwa sababu nguvu za Mungu ni uthibitisho kwamba Mungu unaye. Huwezi kuwa na nguvu za Mungu alafu ukakosa Mungu, na huwezi kuwa na nguvu za Mungu bila kuwa na Roho wa Mungu ndani yako, kwa sababu Mungu ni Roho. Na unapoanza kuishi na huyu Roho Mtakatifu, unaishi na Mungu katika hiyo nafasi. Yeye anampresenti Mungu wa mbinguni ndani yako, Yesu ndani yako, Mungu Baba ndani yako, Roho Mtakatifu ndani yako. Yaani wewe unakuwa umebeba serikali yote ya mbinguni naishi na wewe. Kila unakopita, unapoangaliwa kwenye mfumo wa kiroho, wenye uwezo wa kuona kwenye mfumo wa kiroho, hawakuoni kama unavyojiona wewe kwenye kioo. Na tunapokuwa na Roho Mtakatifu, lazima na nguvu za Mungu ziwepo hapo. Na yeyote aliye na mapepo, kwa sababu mapepo ni roho, yanapokuwa ndani ya mtu, nguvu za shetani zinakuwa ndani ya yule mtu. Roho ya Mungu inapokuwa ndani ya mtu, Roho wa Mungu anapokuwa ndani ya mtu, Roho wa Mungu anapokuwa ndani ya mtu. Matendo ya Mitume 19 inasema maneno machache, mstari wa 6, na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao. Paulo alipoweka mikono juu ya hao wanaume, walikuwa ni wanaume 12, walibatizwa. Walipobatizwa wakawekewa mikono.
Walipowekewa tu mikono, Roho wa Mungu akaja juu yao. Sasa kuna kitu ambacho tunaona kinazaliwa, ni hiki hapa. Baada ya Roho Mtakatifu kuja juu yao, wakaanza acha ile ya wahuni. Wahuni wapo mpaka sasa hivi, wahuni wapo. Tofautisha kubashiri na kutabiri. Kubashiri ni kubahatisha, lakini kutabiri ni kusema kitu ambacho umepewa kukisema. Katika eneo hilo ndo tunaweza tukaja kwenye kundi la kwamba unafunuliwa na kitu kidogo kinazungumzwa hapo, wakaanza kutabiri, lakini hatujaambiwa walikuwa wanatabiri nini, lakini kwa sababu walikuwa na msimamizi huyu jamaa mjenzi, bila shaka kuna vitu ambavyo havijaandikwa.